Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa majina naitwa Mwana, ni amirati wa Chuo cha Afya Mgao. Mimi nitaelezea kuhusu mada ya kwa nini mabinti wa Kiislamu hawataki kuingia kwenye ndoa. Ni chaguo la wazazi, kwa sababu ukiangalia binti tangu anakuwa analelewa na mzazi, kwa kuna vitu mzazi mwenyewe anakuwa anamwamulia, anampangia kwamba mimi nataka mkwe, unitafutie mkwe labda daktari, mwalimu, awe na kazi, sitaki bodaboda, sitaki hivi. Kwa hiyo binti wewe mwenyewe hata kama ukapata mtu ambaye ana kazi ambayo mzazi haridhii, inakuwa ni vigumu kwake yeye kukubali, na anaweza akakataa pia, kwa sababu anaweza akasema mimi ninakusomesha, umemaliza mpaka una udaktari, afu niletee mtu wa hivi. Kwa hiyo inakuwa ni vigumu kwa binti naye kuolewa hata kama mtu amekubaliana, wameridhiana. Pointi nyingine ni mila na desturi. Kwenye mila na desturi nitaelezea kwamba kuna baadhi ya familia wamepanga kwamba akiwepo binti lazima aolewe mkubwa wake kwanza ndo mdogo ufuatie. Kwa hiyo ikitokea umepata mtu wa kukuposa na yeye dada yako hajaolewa au kaka hajaoa, inakuwa ni vigumu kwako wewe kuingia kwenye ndoa mpaka mkubwa wako apate na yeye aolewe au aoe. Kwenye mada nyingine pia nitaelezea kuhusu wanawake kutaka ufahari kwenye shughuli, iwe kabla ya ndoa, ndoa yenyewe au ukubwa wa mahari. Inatokea mzazi anaona mimi binti nimemhudumia vizuri, nimemkuza vizuri, nataka afanye shughuli ya kutosha, kitchen party, sijui send off, ndoa yenyewe nataka iwe ya kifahari, mahali milioni 10, milioni 5 mimi ndo nataka. Akija mtu wa milioni 1 au 300,000 mimi simtaki. Kwa hiyo anakuwa binti anakuwa na kipingamizi pia. Mimi mwenyewe anakwambia mimi siwezi, mtu akija na 100,000, laki ngapi, siwezi nikamkubalia, kwa sababu mama au baba mwenyewe amesha decide, alishapanga kwamba mimi aje mtu mwenye mahari kubwa, kwa sababu si wenyewe tunataka tuozeshe binti mahari kuanzia milioni 5, 6, ukija na milioni 1 hatukutaki. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto pia binti, hata kama mwanaume anaridhia kabisa, ana nia nzuri na nia sahihi ya kuoa, inakuwa ni changamoto kwake. Na ya mwisho pia nitaelezea kuhusu kukosa mtu wa kuposa. Pia wanasema ndoa ni riski, sio wote wanapata fursa ya kuolewa. Kwanza katokea una vigezo vyote, una sifa zote, lakini riski yako bado haijafika, hujapata mtu sahihi wa kukuoa, na yenyewe inaweza kawa ni kikwazo pia. Wahadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa majina naitwa Zaituni Maimbo, naibu amirat TAMSI ya mkoa. Kitu kilichotusukuma leo kufanya Dada's Talk katika mada ya uchumi pamoja na kwa nini mabinti wengi kwa sasa hawataki kuingia kwenye ndoa, tuliona kwamba jamii ni kama inaenda kupotea, kwa sababu maisha bila ndoa hakuna kizazi. Kwa hiyo ndio maana, kwa sababu otherwise mfanye zinaa. Sasa ukifanya zinaa napo kitakuwa kizazi cha aina gani? Tunatakiwa tujenge jamii iliyo bora. Ndio maana tukaona ikatusukuma sasa tufanye mada hii, dada watuambie sababu ni nini ambayo inawasababisha wasiingie katika ndoa, changamoto nini?
Jina naitwa Smea Vuya Hamisi, ni Amirati Dawa kutoka chuo cha Mgao. Nitaendelea kutoa sababu za kwa nini mabinti wengi wa Kiislamu wanaogopa kuingia katika ndoa. Sababu ya kwanza, hofu ya kutopata mwanaume sahihi mwenye hofu ya Mungu na imani. Sio wanaume wote wanakuwa na hofu ya Mungu. Unaweza ukampata mwanaume ni shekhe, amesoma, ana dini kichwani, lakini asiwe na hofu ya Mungu katika imani. Yaani tunazungumzia kwamba anakosa imani ya kumuonea mke wake, labda kumsaidia kazi za nyumbani. Mke labda anasoma au tuseme anafanya kazi, mume yeye akirudi hajali mke wake ana kazi nyingi wala hamsaidii. Ya pili, hofu ya kunyanyasika kwa kukosa kitega uchumi. Wanawake wengi wanaogopa kuingia katika ndoa ikiwa hana kitega uchumi ambacho kitega uchumi hicho kitamsaidia yeye na familia yake. Sio wanaume wote ambao wanakuwa na imani ya kumsaidia mkewe na familia yake. Mke anaweza akawa na matatizo upande wa kwa mama yake au kwa baba yake, akawa anashindwa kumwomba mumewe pesa ya kutoa kwao ambayo itasaidia kusaidia familia yake. Ya tatu, hofu ya kukosa uhuru kwa baadhi ya mambo, mfano kazi. Unaweza kukuta mke amesoma, amesomeshwa na wazazi wake, ana elimu labda degree au diploma, Lakini anaogopa kuingia katika ndoa kwamba akiingia katika ndoa mume atamzuia kutoka kwenda kufanya kazi. Hofu ya kutohudumiwa na kutimiziwa mahitaji. Wanawake wengi wanaogopa kuingia katika ndoa kwa sababu sio wanaume wote wanaoa wanaweza kuwahudumia wake zao. Mwanamke anaweza akaolewa lakini mume akawa hamhudumii, kuanzia chakula, mavazi, makazi, vitu vyote ikawa analazimika mwanamke yeye ndo avifanye. Hofu ya kudhulumiwa kuhusu suala la wanawake, kuhusu suala la wake wengi. Hofu ya dhulma. Mume unaweza kumkuta wanawake wawili watatu. Ndiyo dini imeruhusu mume aoe watatu, wawili mpaka wanne, lakini sio wanaume wote ni waadilifu. Na kakuta anamhudumia mke mkubwa kila anachokitaka, mke mdogo hapati, au anampa yule anayempenda zaidi, mwingine hampatii. Nyingine ni utandawazi. Sasa hivi kumeingia mambo ya utandawazi kwamba watu wanaoana kwa jinsia moja, mwanaume kwa mwanaume na mwanamke kwa mwanamke. Kwa unakuta wanakosekana wanaume wa kuoa wanawake, kwa sababu wanawake kwa wanawake wanaoana na wanaume kwa wanaume wanaoana. Wa hadha, salamu alaikum.
Takbir. Shukrani watoa mada, nadhani tumewaelewa. Wametuelezea sababu ambazo zinawafanya mabinti wasiingie kwenye ndoa. Pia kuna sababu za kimasomo, mtu yuko masomoni, kwa hiyo mpaka akimaliza itambidi afanyaje, aingie kwenye ndoa. Lakini kwa upande mwingine, ndoa ni jambo la kheri. Mwenyezi Mungu analihimiza pia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad anasema annikahu min sunnati faman raghiba an sunnati falaisa minni. Ndoa ni jambo la kheri na ni sunna yangu. Atakayeingia katika sunna hiyo, asiyeingia katika sunna hiyo si katika sisi. Kwa hiyo mtume mwenyewe analihimiza hilo pamoja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndoa ni jambo la kheri, pia ina umuhimu. Inaepusha masuala ya zinaa, inatuliza macho kutamani. Ukishakuwa katika ndoa, hayo masuala yanafanyaje? Unakuwa unajiepusha, tayari una mke ndani. Kwa hiyo kuanza kutamani wanawake wengine nje inakuwa ni changamoto.
Sasa hivi kidogo mchakato wa maisha umekuwa ni mgumu sana kwenye swala la kutafuta riziki. Kwa kama mke wako ana chochote kitu, wewe mwenyewe una chochote kitu, basi hivyo, kwa sababu Bwana Mtume Muhammad alioa mwanamke ana dola tu za kutosha. Unakuta kila mtu analalamika, ah, mke wangu, mke wangu, mke wangu, mke wangu, yaani hivyo. Unakuta wengine unakuta umeoa mfanyabiashara, mwanamke ni labda ni daktari, alafu wewe ni mfanyabiashara. Kila siku anakupa shift tu za usiku kwamba leo tuna night, leo wewe hujui chochote kuhusiana na yaani vitu kama hivyo. Kwa hiyo unakuta baadaye vitu kama hivyo, yani maisha yale ambayo unashuhudia watu ambao mwanamke ana hela, mwanaume hana, wanayaishi. Sometimes inakuwa inakupa picha mbaya. Kwa hiyo ndio maana sisi tukiona wadada wameajiriwa au wapo kwenye ajira, tunakosa ile nguvu ya kuwafuata kuwaoa, au tukiwaoa tunawalazimisha wastop baadhi ya vitu fulani. Lakini kama ingekuwa nyinyi mkiolewa mkiwa kwenye kazi na hela zenu vizuri, kwa sababu kigezo pia cha kuoa mwanamke wa Kiislamu pia mkwanja, ili maisha mengine yaende.